Kimsingi mimi nilianza siku ya Jumamosi jioni majira ya saa 11 nilipata taarifa ya mimi sasa kutafutwa na polisi kwamba wanahitaji kwamba niwape maelezo kuhusiana na kilichotokea kwenye gazeti ambalo lilichapishwa Jumamosi na Jumapili kwenye zile habari ambazo zilikuwa zimetoka zilizokuwa zinahusiana na jeshi la polisi. Kimsingi siku ya Jumamosi sikuweza kufika, niliwaambia niko ofisini, kama wanahitaji kupata mashauriano yoyote au kutaka kuhoji kitu chochote kuhusu kilichoandikwa, nikamwambia waje siku ya Jumamosi kwa sababu nilikuwa licha ya masaa ya kazi kuisha nilikuwepo bado niko ofisini. Siku ya Jumamosi hawakuweza kufika, lakini siku ya Jumapili nikapigiwa tena simu na OCCID akinihitaji nifike, na kwa sababu nilikuwa nje ya mji nikamwambia sitaweza kufika, akasema nijitahidi kufika kwa siku hiyo, lakini sikuweza kufika kwa siku ya Jumapili. Nikafika jana siku ya Jumatatu, ambapo kabla ya kufika saa 2 alinipigia simu na kuniambia kwamba jana umetuambia unakuja, lakini jana hukuweza kufika, tunakuomba leo uhakikishe unafika asubuhi hii, uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Nilivyoambia kwamba niko ofisini, basi nikawa nimeendelea na majukumu yangu, lakini baada ya muda nikapata taarifa kwa baada ya kutoka pale ofisini sasa naelekea ofisi ya Bunge, nikaja kupata taarifa kwamba kuna askari wamefika pale watatu waliovaa kiraia, walikuwa wananitafuta. Lakini wakati napata taarifa hizo nikapokea tena simu ya OCCID akinijulisha kwamba tumefika ofisini kwako haupo. Nikamwambia ni kweli sipo, nimetoka, nimepita huko ofisi ya Bunge na kukutana na mwenyekiti wa kamati ya PAC ameniita, alafu nakuja huko kituoni. Kwa hiyo nilivyomaliza pale akaniambia njoo sasa hivi hapo au hapo ulipo tukufuate. Nikamwambia hapana, tangulieni tu, nitakuja huko huko mlipo kituoni, nitakuja kutoa ushirikiano wangu. Basi nilipotoka hapa Bunge nikaelekea kituoni. Nilipofika pale kituoni nikaingizwa kwa kamanda wa polisi. Kamanda akaniuliza zile habari nilizoziandika nimezitoa wapi. Nikamwambia kwamba, nikamfafanulia kwamba mimi nilizitoa kwenye kamati na niliingia kwenye kamati. Ulipewa mwaliko na nani? Nikamwambia nilipewa mwaliko na mwenyekiti. Kwa hiyo akanitaka nitoe maelezo sasa ya kuhojiwa kwa ajili kuhusiana na uhalali wa ile story ambayo nimezitoa Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo baada ya hapo nikaingizwa kwenye chumba cha mkuu wa upelelezi kwa ajili ya mahojiano. Nikahojiwa pale, kimsingi maswali yao yalilenga kujua uhalali wa ile story nilitoa wapi, na wakadai kwamba ni kikao cha siri, ilikuwaje mimi nikawa nimeingia? Je, niliingia na nani na kina nani ambao walichangia kwenye ile hoja? Kwa hiyo nikawafafanulia kila kitu na niliitwaje mpaka kufika kwenye kamati. Nikamwambia kwamba huwa na cover kama ninavyo cover matukio mengine ambao kamati huwaga tuna cover, na kila wanapoanza kuingia kumhoji mhojiwa kulingana na hoja za mkaguzi mkuu na mdhibiti wa kulingana na hoja za CIG, basi na mimi niliingia kama jinsi ambavyo huwa tunaitwa kuingia, na kama kingekuwa kikao cha siri basi nisingekataliwa kuingia. Kwa kweli kimsingi tukio hili limeniumiza, licha ya kuwa nilikuwa naamini kwamba nilichokiandika nimekiandika ni kitu sahihi, kwa sababu niliamini kabisa sijakosea, nimeandika kile kilichosemwa na kamati na walichokisema maafisa wa polisi walivyokuwa wanajibu hoja za wajumbe wa kamati. Lakini limenisikitisha sana kwa sababu nimeatakiwa mimi kama vile mimi nimepika ile story au nimepika zile habari zilizotoka. Limeonyesha kwamba bado wanahitaji kujua kwamba ni kamati zipi ambazo zinaruhusu kuingia waandishi na ambazo haziruhusu. Lakini pia kuanza kumtafuta mtu, kumlazimisha kufanya mahojiano naye mpaka kufikia hatua kwamba awekewe dhamana kama vile amefanya kosa la jinai, kitu ambacho kwa kweli sijakifurahia sana. Sijakifurahia sana. Jeshi la polisi tunafanya nao kazi, lakini kazi kwa ushirikiano, lakini katika hili wameonyesha kwamba walikuwa na dhamira kwamba ya PAC kwa ushirikiano wao, kwa kweli wameonyesha hawakuwa nyuma kwenye hili swala, kwa sababu wanajua na wanaamini kwa kile kitu nilichokisema. Nashukuru sana kwa kusimamia swala hili, na wameonyesha namna ambavyo Kwamba katika utendaji kazi wa waandishi au na uandishi wangu nilioufanya nilizingatia weledi kwenye uandishi wangu. Nashukuru sana kamati ya PAC.
Kutokana na kitendo cha mwandishi mwenzetu au mwenzenu wa gazeti la Nipashe Augusta aliyeitwa na polisi RPC kutokana na habari alizozitoa za kamati yetu hii ya PAC. Jambo hili limetusikitisha sana na tunapenda tueleze bila kumuunya maneno kwamba tumeona kitendo cha waandishi wa habari takiwa wasifanye coverage ya kazi za bunge ni kinyume na taratibu za sheria, kutokana na kwamba kazi zetu tunazifanya na kujulisha umma nini kinatokea katika matumizi ya fedha za serikali au fedha za umma. Kazi ya kamati hii inajulikana kwamba haifanyi kazi zake kwa siri. Ripoti tuliyojadili ni ripoti ambayo imeshawasilishwa kwa rais rasmi na ishawasilishwa kwenye bunge na kwenye kamati, na ndio kamati taarifa zake tunazijadili, hakuna siri. Na kitendo cha kutaka kwamba habari zisiandikwe kama kuna mapungufu yoyote yanayofanywa na idara yote ya serikali au shirika la umma ni kitendo cha kuonyesha kwamba hao wanaotaka kuzima taarifa hizi zisiende katika mamlaka na katika umma wana nia ya kuficha madhambi yanayofanywa na ama idara zao au na mashirika yao. Tunajua kwa wazi kwamba rais wetu wa nchi Dr. John Pombe Joseph Magufuli nia yake kubwa ni kutumbua majipu, na sisi kamati hii tunawajibika kwamba tutoe taarifa sahihi ambazo tutapeleka kwenye bunge na bunge litaweza kutoa mapendekezo au ushauri kwa serikali, kutokana na kwamba kazi kuu ya bunge ni kuishauri serikali na kusimamia fedha za umma. Sasa tunapoona mhimili mmoja unaingilia mhimili mwingine kwa nia ya kutaka kuficha taarifa ambazo si za siri, tunaona kitendo kile ni cha kufanya kwamba ama waandishi wa habari au kamati ya bunge au bunge kwa ujumla lisiwe na sauti. Kitendo hiki tunakilaani na tunakataa kwamba yoyote mwenye nia ovu ya kutaka kulinyamazisha bunge au kamati yote ya bunge ambayo tumepewa kazi na bunge haitakubalika, na kwa ajili hiyo tutataka mamlaka husika zichukue sheria stahiki kwa kuona kwamba kitendo hiki si kitendo halali. Kwa hiyo tuwahakikishie wanahabari wetu kwamba tunajua mnafanya kazi nzuri ya kueleza mamlaka husika, kueleza wananchi nini kazi za bunge, na hasa kamati hii ambayo imepewa kazi kubwa ya kusimamia matumizi ya fedha za serikali kuu pamoja na mashirika yake yote ya umma. Kwa ajili hiyo, hatua ambayo kamati hii imechukua ni kwamba tumemwandikia spika wa bunge ambayo yuko nje ya nchi lakini anarejea karibuni, atupe mwongozo kuhusu kitendo hiki kilichofanywa na polisi.
Kwamba taratibu zimekiukwa na yeye atoe tamko. Kwa hiyo tunaomba tuwe wavumilivu, lakini ushirikiano wenu ule ule tunaomba uendelee kuwepo ili tufanye kazi ambazo ndio wabunge tumepewa, na kamati hii imeaminiwa na bunge kwa ajili ya kufanya yale ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ameyaona. Kwa hiyo ni haki yetu kuhoji na kupata majibu sahihi. Na nyinyi waandishi wa habari, kitendo cha kutoa habari hizi ni sahihi kabisa. Na tupende tu kusema wazi kwamba yale yaliyotolewa katika gazeti la Mwananchi na Nipashe ni yale ambayo yalijiri katika kamati hii na ni sahihi. Hakuna kilichokiukwa. Na kwa hiyo kitendo cha kumuita mwandishi wa habari na kuanza kumhoji kwa masaa mawili na kuuliza kwamba nani mbunge aliuliza swali hili, tunaona si kitendo sahihi. Hatuko hapa kwa mchezo, hatuko hapa kwa matakwa yetu, lakini kamati hii iko kisheria. Kwa hiyo anapohoji polisi kwamba nani kauliza swali hili au lile, hatujui alikuwa anauliza kwa mantiki gani na anataka apate majina hiyo ili akafanyie nini, lakini tunasema kitendo hiki ni kinyume cha taratibu za bunge. Kwa hiyo tuwaombeni tu kwamba kubaliane na sisi kwamba tunampelekea spika tatizo hili ili yeye kama mkuu wa bunge anayesimamia shughuli zote za bunge atoe tamko kuhusu swali hili. Kwa hiyo mafupi, nawashukuru sana.
Sisi kama chama kwa kweli tukio kama hili hatujalipenda na tumesikitika sana kwa jinsi hali ilivyotokea, lakini tunaona kwanza yule mwandishi alipotezewa muda wake mwingi sana kwenye shughuli zake, lakini ukifuatilia unaona wazi kabisa kwamba alikuwa akitekeleza majukumu yake na yuko kwenye sehemu sahihi kabisa ambayo alitakiwa kufanya kazi. Hajaenda kabuni ile swala, amekwenda sehemu sahihi, amekaa, amesikiliza kilichozungumzwa, ameandika habari yake, lakini mwisho wa siku karibu siku nzima masaa 5, ina maana kwa siku ya jana hakuweza kufanya kazi. Lakini pia wakati mwingine imemvunja moyo na anaweza asifanye kazi zake vizuri. Vinginevyo kwa kweli tunasema hatujafurahi, na imani hata waandishi wengine pia hapa mkoani Dodoma hawajapenda tukio kama hilo.
Chukuliwa.
Hatua ambazo zimechukuliwa kwa sasa, tulikuwa tunajaribu kuangalia vyombo vinavyohusika pia kwa upande mwingine, ambapo tumejaribu kuangalia kwa upande wa bunge na wao wamesema pia wanaendelea kufuatilia. Lakini tangu asubuhi tumekuwa tukiwasiliana na vyombo husika kama MCT, tumewasiliana na UTPC, lakini pia na TEF kuhakikisha kwamba wao kama miamvuli yetu ya juu wanafanyaje. Lakini mpaka muda huu tunapozungumza tayari tumekwisha fika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa, na yeye amekiri kwamba kweli amefanya makosa na anaomba tumsamehe yaishe, lakini tukasema bado haitoshi kwa sababu haijawa kwa mwandishi mmoja tu, tangu ameingia imetokea kwa wengine. Kwa hivyo ameomba yeye mwenyewe kwamba tutafute siku akutane na waandishi wa habari aweze kuomba radhi mbele yao, lakini amesema ni makosa. Yeye alivyoona story ile imeandikwa akajua labda huyu kaitoa wapi. Kwa hivyo alipokuja kugundua kwamba ameitoa sehemu sahihi, ndio maana anasema tumsamehe na hayo mambo yaishi.
Kwa mujibu twende.
Lakini pia tunaishukuru kamati ya PAC kwa mwenyekiti wake pia kuamua kuchukua maamuzi ambayo tunaona ni sahihi, kwa sababu tangu hatua za mwanzo ameendelea kufuatilia tangu ile asubuhi na mwisho wa siku hiyo kesi ikawa imefutwa. Lakini pia taratibu ambazo wanazifanya sasa kuliandikia bunge barua ili kuweza kupata taarifa sahihi za mambo kama haya, pia tunaona ni njia muhimu ambayo kwetu sisi kama waandishi wa habari na sisi kama chama tunaona itakuwa ni njia sahihi ya kusaidia waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa uhuru.